Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Waja au watu kuwa na haja kwa kipindi chetu cha kuijua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujua tabia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haja ya umma hivi sasa, binadamu wote katika kuihitaji kuisoma sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuihudhurisha ile sera, yani kuyahudhurisha ile maisha yake katika maisha yetu, matendo yake katika matendo yetu, muamala wake katika muamala wetu, muktadhayatiha, nini ya sera imekusanya vitu gani, taujihatiha, sera yaelekeza nini. Basi sisi kwa kuhitajia yale ambayo tunaelezewa katika sera, yale ambayo kwamba yaliyomo ndani ya sera, haja masa ni haja ambayo kwamba ni muhimu sana sana sana, biqasdi seri ala hudaha, kwa namna ya kukusudia ule uongofu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliiqtida bi athariha, na kufuata athari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tufuate alitembea vipi, alikula vipi, alilala vipi, alizungumza vipi, aliamiliana na watu vipi, alijitambulisha vipi, alikaa vipi na wasompenda, alikaa vipi na wampendao, alikaa vipi na wasomuheshimu, alikaa vipi na wanaomuheshimu. Lengo biqasdi sairi ala hudaha, tutaka tutembee kwa mwongozo alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndo lengo. Waliqtida bi athariha, na kufuata athari zake. Ala al-athari qad sirna wama daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar. Lazima tutembee. Waarabu wakwambia khali dahga ala dahga, yani mwenzako wakati unapotembea kwenye matope, tope zinaoteleza, mwenzako akiweka mguu akiondoa, wewe weka wako. Mwenzako akiweka mguu akiondoa, weka wewe, ndo hutoteleza. Lakini ukiweka sehemu hakujakanyagwa utakuja teleza. Fasiratu nabawiya, sera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu'tabaru manba'an, yazingatiwa kwamba ndio machimbuko, warafidan, na ndio lenye kukuchukua wewe, lenye kukupeleka wewe, lil akhlaqi wal qiyam, kuwa na tabia nzuri na miondoko mizuri na miamala ilikuwa mizuri, alislamia ya kiuislamu, annabila ilikuwa mizuri, shati iwe ya Kiislamu tena ilikuwa mizuri, sio jichagulie wewe tu. Wa mi'yaran, na ndio kipimo na chenye kukisiwa. Kwa hiyo sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatufai kuchukua kipimo chochote ila kupitia kwenye sera. Kipimo kisokuwa cha sera hakifai. Wa innal amala bita'limi siratihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala haqiqatiha, na kule kufanya kwa mafundisho ya sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uhakika wake, ndio yapatikana kuhakikishika kwa umma huu wetu makama alkhairia, memo, yani steji au sehemu ya kusifika ya kheri. Na hii amesifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sasa vipi tutaamrisha mema ikiwa hatuyajui mema? Na vipi tutajua mema ikiwa hatumjui aliyotuletea mema? Ina maana lazima tumjue aliyotuletea mema ndio tutaweza kuyajua mema yake. Leo utakuta mtu akinunua kitu ataka kujua made in. Kwa nini ataka kujua made in? Kwa sababu akijua cheki imetengenezwa brand hii nini, Ya Kijerumani akwambia gari nzuri hizo. Ukimwambia saa hii ni kutoka Swiss akwambia hao ndo wenyewe kwa saa. Ukimwambia sijui mkate huu umepikwa wa Zanzibar akwambia mikate ya ufuta ndo wenyewe, Unguja kwa mikate ya ufuta ndo wenyewe. Lakini sasa wewe uje mathalan uje kitu ambacho kwamba kile kitu kikiangalia kimetoka mahala sipo panapojulikana au sipo panaosifika. Mathalan kuna sehemu za bara hawajui bahari, anakwambia wao ndo wanatengeneza boti. Utasema hao wenyewe bahari hawaijui, watakuwaje ni mahodari katika kutengeneza maboti? Kwa hiyo ambia watu fulani wao hii bwana boti hii toka Greece bwana, Wagiriki bwana ndo wazuri katika kusafiri baharini. Sasa sisi tunataka kuamrisha mema, lakini machimbuko, factory ya mema ni kutoka maana yatoka wapi? Ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni lazima tumjue huyu mtume ndio tupate kujua haya mema anaoe tutakao kuamrisha ni yana ukubwa gani, yana umuhimu gani. Sijui ndugu yangu, mimi na wewe tuko tayari kumjua ili tuyajue haya mema. Insha Allah Taala, usikose kuendelea na mimi ili tukuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.